Kuna baadhi ya makocha ambao wanazungumziwa hapa Tanzania bara. Tumeona kocha wa Simba, tumemwona kocha wa Azam, tumemwona kocha wa Young Africans. Opportunity ya klabu ya Azam FC kwenda kuwania ubingwa pale juu kwenye top 4.
Kihaki kabisa mpaka sasa hivi na mambo ambayo yanavyoendelea, timu ambayo moja kwa moja inabidi ionekane kwamba inabidi iende kuchukua ubingwa ni Azam. Sawa, kiprotocol za mpira. Kwa sababu kocha ambaye tulikuwa naye kwenye pre-season ndio kocha ambaye tuko naye mpaka sasa, na ndio kocha mwenye uhakika wa kazi. Mwenye uhakika mpaka sasa hivi ni yeye.
Wakazi.
Hao makocha wengine wote ambao unajua kwamba waliwahi kwenda pre-season na timu wote vibarua vyao viko mashakani. Fadlu Davids ameshamkimbia Ibenge, ameondoka kuonesha kabisa kwamba ameshindwa kushindana naye, kwa hiyo ameamua kuacha ndala, ameondoka zake. Romain Folz ndio huyu, mimi nakuhakikishia anaondoka. Yaani achukui round naye anafanyaje? Anachola. Kwa hiyo hao wote KMC kitu gani wewe, acha aendelee kufanya mazoezi lakini shughuli yake ishaisha. Kwa hiyo hao wote unaoona walienda pre-season na timu zao kwenda kuziandaa timu. Au sio bwana? Lakini imeshindikana kuendelea kubaki kwenye timu. Kwa hiyo timu ambayo inapaswa kufanya vizuri msimu huu, kwa maana ukiachwa mpira utembee, ni Azam FC. Ila kwa sababu system ya mpira wa nchi yetu tunaijua, ndio tunasubiri kitachotokea. Yeah.
Mna kocha mzuri, mmefanya usajili mzuri, na huko klabu bingwa mkikosa, je, lawama zitaenda kwa nani?
Kombe la shirikisho hatuwezi kukosa. Kombe la shirikisho si kuchukua ni kama kufa tu. Hakuna binadamu ambaye atapaa, kila mtu atakufa. Kwa hiyo ni lazima. Kwa kombe la shirikisho Afrika si kuchukua lazima.
Msimu uliopita mmeingia kimataifa na nilio klabu bingwa, msimu huu shirikisho na mlitolewa. Mwaka huu tutegemee kweli haya mnayosema au
Kwa soka letu la Tanzania mpaka sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuhakikisha kuchukua kwa ubingwa kombe la klabu bingwa hayupo. Klabu bingwa hayupo, na ndio maana hata finali watu hawajagusa. Ila shirikisho tunaliweza, tunalimudu. Kwa hiyo sisi tunaamini Ibenge amefanya mambo mengi sana kwenye klabu bingwa lakini alishindwa kuchukua. Ila kwenye shirikisho tunaenda kufanya vizuri na tutachukua kombe. Wewe niamini mimi.
Faisal, kuhusu Faisal, tuongelee kidogo kuhusu Faisal. Tunaona watu wanamlinganisha sana na baadhi ya wachezaji.
Ngumu ndio maana nikatolewa, ndio toka mwanzo nikasema kwamba huwezi kumfananisha Faisal na mchezaji yote. Kama nilivyokuambia kwamba Faisal ndio benchmark ya mpira wa Tanzania. Huwezi kumfananisha na mtu yote, ni makosa makubwa. Kwa sababu kila mchezaji akija Tanzania alinganishwa na Faisal. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wewe huwezi kutaka kumkompea na mtu yoyote kana kwamba kuonekana huyo mtu amemzidi Fei, no. Hamna mchezaji ambaye amemzidi Faisal Tanzania.
Msimu huu anaweza kuwa MVP.
Sio msimu anaweza kuwa MVP. Tuzo yake MVP moja alishawahi kunyang'anywa kwa mipango ya nje ya uwanja. Umeelewa? Msimu huu pia inawezekana akawa MVP. Sawa, na sio MVP wa ligi ya Tanzania tu. Anaweza pia akawa hata MVP kwenye kombe la shirikisho Afrika. Yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshacheza mechi mbili. Ana mchango wa magoli mangapi? Mawili kwenye kombe la shirikisho. Anaenda vizuri. Group stage ndio kutakuwa na balaa linakuja. Kwa hiyo tusubiriane huko.
Yamo yamo.
Mengi sana, sio kidogo.
Jana tuliona Simba alicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ambao ni timu ambayo kocha wa zamani Ibenge, na Simba akaweza kushinda mabao 2-1. Kikosi, performance ya kocha mpya wa Simba, naona kama mwineko mpya.
Sasa hapo hii mechi tutakuwa tunaongea uongo kwa sababu mechi hatujaiangalia. Sawa.
Kaanza tu kocha na ushindi.
Yaani kama kuanza manake hata pia hatujui kama alikuwepo kwenye benchi la ufundi au hakuwepo.
Alafu na mechi ya kimataifa.
Yaani kuna vitu vingi hatuvijui kuhusu mechi hiyo. Sasa hiyo itakuwa kupiga ramli. Tusubiri tumuone kocha huyu mpya, kocha Mafegi, tuone kama kuna kitu ambacho kitaonekana na Mafegi yake, tuone. Japo tu mimi nimekuwa na mashaka naye. Haiwezekani kocha anatembea kama Doto Magari. Kocha anatembea miguu imebana, utafikiri kutoka watu wanagombana kikili kikili hivi engineer. No.
Au unaona kwa watu washaanza kuprint jezi zake bwana?
Wameanza kufanyaje?
Kuprint jezi zake.
Sasa una print jezi. Kwa nini ina maana kumbe iko cheo alichokuwa nacho tena kina jezi? Maana mimi ninavyojua FIFA watu wanavaa suti, kumbe huku anaenda kwenye nafasi yake pia atakuwa anavaa jezi.
Mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ina maana kwa hiyo wanaandika jezi, wanaandika engineer.
Nataka FIFA engineer.
FIFA engineer. Jezi namba ngapi?
Hajaweka namba.
Hawajaweka namba. Ila tu ameandika FIFA engineer.
Ameandika tu ameweka FIFA. Hapo kika picha engineer.
Basi ndio la msingi, ndio ila cha msingi ndio mafanikio yao haya.
Mafanikio yao.
Sio kuchukua kombe.
Kombe tayari.
Sasa mbona mafanikio yale ya kugombea kwenye kutiania kwenye majimbo tofauti walikuwa wanayakataa? Basi wasio wanachagua mafanikio, wao wanachagua mafanikio yote wanaweka pale, wanasema haya ndio mafanikio yetu.
Kwa sababu hamna kiongozi yote wa upande wa pili.
Upande wa pili gani?
Wangetarajia labda Simba Azam.
Azam usitaje kwa sababu Azam ni daraja tofauti, si kocha wetu. Sio kiongozi wa klabu. Amechukuliwa kocha kwenye mkutano ule ambao huko unakosema alienda huko mpaka engineer akaomba lift kwenye ndege ya Ibenge.
Ulikuwepo?
Kwani hujasikia hiyo story? Sema sasa kama kuna vitu vijui sema tukwambie.
Unanipa sasa. Niambie.
Ibenge wameenda kwenye mkutano wa 47 wa CAF. Sawa eh? Walipoenda kwenye ule mkutano, Ibenge alitumiwa ndege ya kwenda na kurudi.
Amefanya mkutano ikabidi ndege imwaishi kurudi. Baada ya huyo engineer kumsema, alivyojua kwamba Ibenge kuna ndege imemfuata ametumiwa na mabosi, ameomba lifti ili arudi nayo Tanzania. Sijui umeelewa? Kwa hivyo vitu vipo tu vya kawaida, au sio bwana? Kwa hiyo iko unachokisema wewe, madam umesema cheo ni cha teuzi. Cheo cha teuzi hamna mtu anaweza complicate. Watu washateuliwa sana kwenye maisha yao. Watu washateuliwa, ndio maana kwamba hata Mama Amina, watu wa media walimteua yule kumpa airtime aonekane kwamba ana kitu na kitamfikisha mbali. Na Mungu amemsaidia, Mwenyezi Mungu amemsaidia, anapata riziki Mama Amina sasa hivi interview nyingi kwenye kampeni unamuona. Ndio mambo, ndio uteuzi unavyokuwa. Kwa hiyo swala la uteuzi wewe lisikufanye mtu akakuonekana ameteuliwa basi wewe nakwambia ukataka kukasirika. No, acha ni teuzi ni jambo ambalo sometime lipo tu pale na linaweza likatokea muda wote. Yes.
Mafanikio kwa Tanzania, lakini kwa soka letu la Tanzania.
Hawezi kusema mafanikio kwa soka la Tanzania. Hayo sema mafanikio kwake yeye engineer. Sijui umeelewa? Sasa yeye
Kama mjumbe wa vilabu.
mjumbe wa nini?
Mjumbe wa vilabu.
Anatusaidia nini sisi vilabu? Sio ujumbe tu, yule mpaka kwenye kafu alipewa, kuna cheo alipewa kwenye kafu. Katusaidia kitu gani sisi? Hebu nikuulize alichosaidia Tanzania kasaidia nini?
Timu zetu tumeona sasa zinacheza nusu finali kawaida.
Nusu finali kufanyaje? Kwani kabla yeye hajateuliwa kwa watu walikuwa wachezi huko? Watu sio wamecheza? Azam tumechukua kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Kagame. Yeye hata kiongozi hajawa. Sijui umeelewa? Kwa hivyo vitu vya kawaida vipo tu kwenye maisha ya kawaida mwanadamu. Vinatokea muda wote, na hayo sio mafanikio. Kama ni mafanikio ya kwake yeye binafsi aliyeteuliwa, sio mafanikio ya nchi ya Tanzania, hapana. Mafanikio ya nchi ya Tanzania ni timu yetu ya timu ya taifa ya Tanzania iqualify kwenda kwenye World Cup, iqualify kwenda kwenye mashindano ya CAF na tuchukue na kombe, ndio tunafanikiwa kama taifa.
Sasa ndio ni miongoni sasa
Sasa yeye ni miongoni, kwa sababu kwenye timu ya taifa tunaona walishinda michezo minne na yeye mwenyewe akiwa kiongozi. Wote ni mafanikio mojawapo ambayo
Akiwa kiongozi wa timu ya taifa au akiwa kiongozi wa nini?
vilabu
Sasa unapozungumza yeye kiongozi wa vilabu afu unasema mafanikio ya timu ya taifa, mbona unachanganya mambo?
ndio hivyo. Sasa nanili timu ya taifa wachezaji wanatoka kwenye vilabu,
Timu ya taifa, lakini hapo tunazungumzia national team.
ndio nasemea sio wanaanzia
Sasa vilabu kwani wao wachezaji hao wametoka kwenye klabu kimoja?
tofauti, ndio maana yeye ndio na yeye.
Basi yale mafanikio yanabaki kuwa ya kwetu wote, sio ya kwake yeye peke yake, kwa sababu mpaka Popat inabidi umtaje na Solo Idrisa inabidi umtaje na wachezaji wake pale ambao yeye ndo anawalipa mishahara, wanaonekana wanacheza vizuri. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuwepo kwenye mafanikio. Msimchague mtu mmoja na kumsema kwenye mafanikio ya taifa kwa ujumla, mnakosea. Mafanikio ya taifa hili inabidi asifiwe kiongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia, ndo anapaswa kupewa sifa zake. Msitaki kutafuta watu ambao mnataka nyinyi kuwapa sifa kwa milengo ya kuninya ambao mnaona nyinyi itawafurahisheni.
Yanga
Ukizungumza national team ambaye anapaswa kupewa sifa kwanza ni Wallace Karia, ndo mwenye timu yake, na sisi wa Tanzania wengine. Yaani engineer kwenye swala hilo manake atakuja kukaa kwenye jukwaa letu sisi wa mashabiki wengine wa timu ya taifa. Sijui umeelewa? Mmiliki wa timu ya taifa ni sisi wa Tanzania, lakini anayetuongoza pale juu Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
mashabiki wa Yanga wameenda mbali, wamesema wao ndio brand zaidi Afrika.
Wao ndio
Ndio brand zaidi timu yote.
hayo maneno tunaamua kuchagua kusema hivyo, hayo maneno
Sasa umeona ndio maana kateuliwa engineer.
Unakuwaje brand kocha umtaki? Maana una kocha kabisa kila siku unamfukuza umtaki kila siku unatangaza brand. Acha bwana waendelee kubaki na brandi zao bwana. Hao maswala wabaki na ubrandi wao, kama wao mabrandi wabaki na ubrandi wao, ila wajue tu kwamba nchi imekwama kwenye mpira na inabidi ikwamuliwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lije kombe hapa la Afrika angalau moja kombe lije, medali ije, na ndio Azam tunaenda kuichukua msimu huu. Yes.
Bana, mbio za kocha Folz ndani ya klabu Yanga bado kama ziko nyingi hivi, alafu wamegonga hodi mpaka Madagascar kwenda kumchukua kocha wa timu ya taifa anaitwa Roro.
Tumemuona kocha Madagascar, tumemuona anajua kufundisha mpira.
Unajua
Anajua kufundisha mpira, ila anachokifanya Madagascar wasije wakakiweka kwenye nafsi zao wakiamini atakuja kukifanya akiwa na Yanga.
nini sasa?
Sawa eh? Wasubiri, wampe muda, kama kitatokea bahati yao. Sawa eh? Ila kama kisipotokea pia wasimlaumu mtu kwa sababu wanakurupuka kwenye kufanya mambo yao. Sawa. Yaani kuna muda usiruhusu nguvu ambayo inatoka nje ya uwanja wewe kufanya maamuzi ndani ya uwanja. Yaani kama mashabiki kuna muda unaweza kumwambia mchezaji, unamwambia piga, wakati mwalimu mazoezini alimuelekeza ukifika eneo hilo fanya kitu hiki. Ila kwa sababu washabiki wanasema piga, Basi leo nakunjua nataka kufumua mashuti. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Tembea kwenye mlolongo ambao unajua kwamba tupo kwenye njia sahihi, tunaenda sehemu sahihi na tutalifanikisha jambo letu. Kwa hiyo kwa sababu miluzi imeshakuwa mingi, washapigiwa sana makelele, mwisho wa siku wameamua kutaka kumwachia kocha Minuno. Sawa, wamwache, wamlete yuko kocha mpya, lakini wasije wakafikiri kwamba moja kwa moja kila kitu kitakopo. Japo hulka yao wao ni kwamba wanazoea kuna nini, wamezoea huu kufukuzana fukuzana hii, wanafukuza na wanaendelea kushinda mechi zao. Tunajua sometime kwa sababu wanashinda mechi zao kwa mtindo kama huu, lakini kufukuza wao kawaida yao. Kwa hiyo tusubiri.
Tusubiri Minuno.
Tusubiri Minuno.
Minuno nasikia naye anapewa mjumbe. Jasikia?
Anapewa?
Anapewa mjumbe.
Mjumbe wa nini?
Wa benchi la ufundi pale kama anafanya upande wa pili.
Yaani anaenda kwa meneja. Sasa meneja yule ataelekeza nini? Maana meneja hajui kuongea, hataki kuongea na mtu. Hataki